Taarifa kubwa kwa hivi sasa, Yanga na Simba kukutana Juni 15. Je, mtacheza? Ni swali la kujiuliza na kusubiri kuona itakuwaje siku hiyo. Lakini bodi ya ligi kuu imetoa ratiba yake ya michezo ya ligi kuu kuelekea mwishoni mwa msimu huu, ambapo moja ya mechi hizo ambazo zipo kwenye ratiba rasmi ni ile ya Yanga dhidi ya Simba ambayo sasa itapigwa tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Na ni jana tu Yanga walipigilia msumari wakisisitiza msimamo wao kwamba wamepokea taarifa au barua kutoka kasi, lakini msimamo wao ni ule ule, hawaitambui hiyo mechi na hawatacheza mchezo huo na hawaiamini bodi ya ligi pamoja na TFF. Lakini Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, ambaye pia alikuwa ameandika maandiko kadhaa kuhusiana na dabi ya Kariakoo kuahirishwa, huku akiwa zaidi upande wa Simba, yeye ameweza kuandika hivi: kumekucha na makucha yake, dabi ya Kariakoo yapata tarehe yake. Mchezo namba 184 Yanga na Simba ulioahirishwa kuchezwa tarehe 8 Machi 2025 sasa utachezwa tarehe 15 Juni mwaka huu 2025 siku ya Jumapili saa 11 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wache inyeshe tujue panapovuja. Sasa hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, yeye akisema acha inyeshe tujue panapovuja. Yanga jana walitoa msimamo wao wakisema kwamba hawatacheza mchezo huo. Kwanza hawana imani na mamlaka ya soka hapa nchini, lakini hawatacheza dabi hata iweje, lakini wamechoka kuonewa. Lakini pia wanasema baadhi ya timu zinapendelewa isipokuwa wao, lakini wanasema watapambania haki yao kwa namna yoyote ile, na lakini wanasema wanalinda maslahi ya soka nchini. Haya ni mambo ambayo yalikuwa yanapatikana katika barua ile ya Yanga walioitoa jana, lakini leo hii bodi ya ligi imetangaza tarehe mpya ya dabi ya Kariakoo. Je, wataleta timu? Je, watacheza? Ni swali la kujiuliza na kusubiri kuona Juni 15 nini kitajiri.